Who is your celebrity crush?
Naitwa Azziad Nasenya. Inakuwa pia ni kazuri. Ajua mimi ni mtu ambaye siwezi shika moja. Mke wa mtu sio sumu, mke wa mtu asali.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, kipenzi cha runinga yako pendwa, runinga ya Ronny TV, kichupa nambari 1 kinachokuwa kwa kasi tena bila kesi na wengi wafuasi wasio na masi wala wasiwasi. Kwa mara nyingine tena tumerejea na mzuka wa aina yake, mzuka wa kipekee, mashallah. Wakati huu safari hii kwa mara nyingine tena nimekuleteni mgeni zaidi ya mgeni, Galacha gwiji, kijana limbukeni ambaye niibukia kwa kasi tena kasi ya uyoga cha mbele cha mtoto wa nyumbani Ali Hassan Kauleni. Kwa maana hiyo ni kueleza jamii, imekuwa ni safari ya miaka nenda miaka rudi, safari yenye majonzi, kilio na sononeko, lakini katika yote tumshukuru Jaala Mwenyezi ambaye ametujalia na kutufanya tupendeze katika sura zetu na mayala wa macho. Nitakosaje kuwashukuru haswa wale ambao wamesimama nyuma ya mitambo, ni vijana hawa, utakuwa unapata majina yao kadri tunavyoendelea kusonga katika kipindi hiki, ambao wamesimama nasi kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinakwenda sawia na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mashallah. Huyu ni kijana ambaye safari yake ukiangalia imekuwa ni safari yenye panda shuka za aina yake, lakini katika yote alisimama kidedea akasema kwamba haijalishi itakuwaje, atasimama, atapigana. Dhoruba na mawimbi yakaja akampiga, lakini alisimama mwisho siku kuhakikisha kwamba kipaji chake kinakuwa tena kwa kasi, kasi ya uyoga. Safari hii jameni, wiki jana, wiki ya mishemishe, wiki ya mapenzi malavidavi, wenyewe wanasema Valentines. Sijui ilikuwaje, sijui kama na mpenzi alimpata akampelekea maua ama huyu ameachwa feililiwa. Yote haya atakuwa anatuambia kaketu Shaffie Zele. Kaka karibu.
Kwema sana. Nimekaribia at long last ndani ya runinga ya Ronny TV.
Nama. Nama.
Runinga ambayo imekuwa ikikua kasi sana.
Alright.
Kwa ikifuatilia sana wakati wake ambao umemwalika Lofty Matambo, nikaona ile story ya Lofty ikani inspire sana.
Nama.
Steven Mkangai, Hassan Mwana wa Ali, wengi sana.
Aha. Nama.
Wakati huo bado Zele hajajulikana.
Nama.
Zele amekuja kujulikana baadaye baadaye.
Ehe.
Rais Uhuru Kenyatta kumpa jina.
Ah.
Basi.
Haya yote tutayajua. Mwanzo ni kukaribisha kwenye runinga Ronny TV.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Mara hii watu wamekuwa wanasema mimi nawaleta magwiji na sahau vijana. Lakini unajua mbona mara nyingi nimezoea kuwaleta wale ambao wametutangulia, kwa sababu sasa hao ndio wanatuchorea taswira, kwa sababu walikwisha tutangulia, wanatupa mtizamo kamili wa maisha jinsi yalivyo.
Bila shaka, bila shaka. Unaambiwa wewe hauwezi kuwa bila mzazi wako.
Sio?
Kuna wale ambao wametangulia, ambao wameshachora tayari, wameshakwambia kwamba ukikanyaga hapa unajua kwamba nimekanyaga kama Ronny, nikifanya hili nimefanya kama Shaffie, nikifanya hili nimefanya kama Kauleni, hili nimefanya kama Mkangai.
Nama. Aha.
Mtu huwa na kuna sehemu kila chimbuko la mwanadamu.
Wanasema mwana hutizama kisogo cha ninaye.
Kina bila shaka.
Haya mtazamaji, nikukaribisha kwenye runinga Ronny TV. Mara hii kumbuka kusema nasi kwenye kurasa zote za kijamii kwa mtandao wa Facebook ni Ronny TV. Ronny Reagan unanipata kwenye ukurasa wangu wa kipekee ambao mnasema personal page, sio? Lakini ile kurasa ambayo tunazungumza sote ni Ronny TV, kwenye YouTube ni Ronny TV, Instagram @RonnyReagan5, kwenye Twitter ni @RonnyReagan, tena kwenye TikTok ni @RonnyReagan1. Nyuma ya mitambo tuna kaketu Josh Moods Photography. Nitamsahau vipi? Na hao wengine wote ambao wametunga nyaya kamera ya pili nitakuwa nakueleza jina lake. Yote haya waunga mitambo na hata wale ambao wanatuelekeza katika mchakato huu mzima utapata kuwajua. Kwa hivyo tuanze sasa tujue hii hali itakuwaje kwa dakika hizi 30. Kaka Shaffie, ukitumia kamera hii labda tueleze kwenye kurasa za kijamii mwanzo tukufuatilie vipi?
Kwenye Facebook ni Shaffie Zele, kwenye Twitter ni @ZeleShaffie, alafu kwenye Instagram Shaffie Zele. Mimi sijajaliwa kuweza kuingia kwenye TikTok. Kwa sababu moja au nyingine.
Utajiri. Nasikia matajiri hawapatikani huko.
Bado umefanya nikamkumbuka Kinjo.
Ehe.
Kinjo jana tukiwa tunatangaza mpira, kaniambia kwamba Zele, kuna watu wameingia TikTok, TikTok imeondoa maadili sana.
Ehe. Sawa.
Sema watu wameondoa maadili sana katika TikTok. Haswa dada zetu.
Ehe.
Na watoto wa kiume sasa wameingia zaidi hata kushinda dada zetu.
All right.
Maadili yamepotoka.
Oh.
Kwa hivyo sijui wewe uko TikTok, tuambie, uambie msikilizaji kama maadili yako bado yapo.
Maadili yangu yapo tena, nimeandika pale kwenye bio yangu nasema kwamba official account.
Sure.
TikTok official account.
Ukifanya makosa kidogo tunajua mtu ni official, lakini anachokifanya unofficial sana.
Ya si official. Kaka Shaffie, tupatie ujio wako, mizizi yako, chimbuko lako, unazaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kakamega katika ile ni kijiji cha Lukongo katika mtaa wa Mumias, Mumias Magharibi.
Naam. Magharibi.
Kule Mumias Magharibi karibu na kwa kina PK Salasya.
Ah.
Pia ambaye ni mbunge wa Mumias Mashariki.
Naam.
Mimi nimezaliwa na mama ambaye anaitwa Sophie na mzee anaitwa Musa. Katika familia ya Kiislamu kutoka chini hadi juu. Kwa hivyo mama, baba, baba mfariki mwaka 2019 na kunisukuma kuniambia kijana, nenda kafanye, nenda kasome na kajitume katika ulimwengu wa wanahabari.
Naam. Ah. Kwa hivyo shule ya msingi wewe ukajipata wapi, chekechea yako ukaanzia hapo ukamalizia wapi?
Shule ya msingi Lukongo Primary katika tu mtaa wetu, mita 200 kutoka nyumbani.
Okay. Ah, mita 200. Ah, basi kaka hujatembea.
Mita 200 kutoka nyumbani. Sio mbali.
Na ulivaa viatu?
Nilivaa viatu, nashukuru Mungu.
Ah, basi mimi ni cool kid bana.
Aya, hapana, sio cool kid. Aya, shule ya upili nikasomea shule mbili.
Ehe.
Nafikiri kwa sababu ya utukutu na utundu kidogo.
Naam.
Shule ya upili ya kwanza nilisoma St. Bedas Bukaya. Alafu shule ya upili ya pili nikasoma Musanda Secondary. St. Bedas Bukaya kuanzia kidato cha kwanza hadi cha pili.
Naam.
Musanda Secondary kutoka kidato cha tatu na cha nne bila shaka. Alafu shule ya kwenda kiufundi, mimi sikusoma shule, sikusoma chuo kikuu, kusoma shule ya kiufundi.
Naam. Ya kiufundi.
Inaitwa RATI, Rural Aid Kenya Training Institute.
Alright.
Ambapo walikuwa wanapeana ile masomo ya wanahabari.
Na hapo ndio walikunoanoa.
Bila shaka. Mwalimu wangu anaitwa, siwezi kusahau kumtaja, anaitwa Kaka Davis Kariuki.
Naam. Ah.
Pamoja na jamaa anaitwa Mr. Otieno, ambao wamefanya kazi kubwa sana kutengeneza kijana.
Naam. Wakamsukasuka.
Kaka Davis sasa anafanya Muoroto. Na station ya Kikuyu inaitwa Muoroto.
Oh.
Wanasema kuna namna hii namna hii, watu wanasema ati inahusishwa na rais.
Namna hii namna hii
Watu wanakula vizuri.
Ah, ah. Namna hii namna hii.
Station yake Rais William Ruto.
Namna hii namna hii.
Namna hii namna hii, jamaa anakula vizuri.
Akaangalia maneno akapeleka hivi.
Akiangalia national government wakipeleka hapa, akigusa pale namna hii, wanapata kijana anapata ile pesa ya serikali.
Eh. Eh, eh. Ah, kwa hivyo hiyo ndio imekuwa safari yako ya masomo hadi kufikia leo hii.
Bila shaka.
Kaka Shaffie, wengi wanasema kwamba wanahabari ni kipaji, wanahabari ni talanta. Labda mwanzo nikuulize hivi, hiki ni kitu ambacho kimezaliwa ndani mwako, umekuwa ukikiangalia wakati ambapo unakuwa hadi kufikia hivi, ama ni kitu ambacho umekuja kulazimishiwa? Kichochezi chako aliyekusukuma wewe kuingia katika taaluma na tasnia nyanja hii na hii fani ya wanahabari, labda kigezo chako, mtazamo wako ulikuwa kwake nani?
Mtazamo wangu ulikuwa kwake Ali Manzu.
Ah, okay.
Ali Manzu, wakati ule Ali Manzu ni wa kitambo sana, ukimwona sasa hivi ni rafiki yangu, lakini wakati mwingine nikimwangalia nasema unajua bro ni wa kitambo sana, nimeanza kuona nikiwa shule ya msingi.
Chuma.
Ali Manzu, Hassan mwana wa Ali. Wakati huo Hassan mwana wa Ali ndio Steven Kagaa kaja, alafu kwa kaka Jos, alafu kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa nani, Gadhuki Mondo.
Kaka Jos. Oh, aya Garuki, nakumbuka zile siku.
Diamond. Alafu na Yusuf Kaona wakati ule akiwa Radio Jambo.
Okay.
Shaffie alianzia akitaka, alikuwa na tamanio la kuwa daktari.
Daktari.
Alikuwa anatamania kuwa daktari, lakini sasa pia unajua ukitaka kuwa daktari masomo, masomo, masomo.
Ya hizi grade chemistry, physics ikaleta shida.
Masomo ndugu yangu. Masomo. Masomo ndio yakafanya hivi na hivi.
Eh.
Lakini kuanzia nikiwa kidato cha pili nikasema naweza fanya kitu kikubwa sana zaidi ya daktari. Unajua mwanahabari anajua kila kitu.
Alright.
Ukiwa mwanahabari lazima ujue kila kitu.
Naam.
Nikasema acha nifanye ni kuwa mwanahabari. Nikaanza kupenda wanahabari, nikaanza kupenda spoti, nikaanza kupenda usomaji wa taarifa, nikaanza kupenda, nikakuwa mtu ambaye napenda kufanya kuona kitu kipya.
Alright.
Kitu kipya, lakini isipokuwa tu ile mimi huwa si mtu ambaye mimi kwa ndio YouTube anza kuleta maneno hapa, mara ni Regan, Ronny TV lete maneno hapa kidogo.
Okay, okay.
Mimi kuna kitu ambacho huwa sikipendi, labda ile ya uhusiano wa jinsia moja. Ndio kitu pekee ambacho kilikataa kuniingia kwa kichwa ile kuweza kunifanya kuwa diverse.
Okay.
Lakini kila kitu katika maisha haya huwa nakipenda kuona mtazamo wake mkubwa zaidi ni upi.
Naam.
Nikiona Ronny TV, niangalie Ronny TV in 5 years time, yeye atakuwa wapi?
Ronny TV mwenyewe kama tu ulivyo na maono yako, kama umetengeneza Ronny TV, ndio kuna wakati ulikuwa unafanya ya shooting zako katika mahoteli makubwa makubwa, shooting zako katika sehemu kubwa kubwa, lakini kuna wakati nikajiambia kijana kuna siku nilikuwa naona nikitizama kanda ya Ronny TV ya Kauleni, alikuwa anazungumza Kauleni akisema pale story kuhusu ujio wake, story kuhusu alikotoka na kipi ambacho kilimuingiza katika nyanja hii. Nikajiambia kijana, hii Ronny TV akiwa na studio yake atakuwa anafanya kazi ngapi? Labda atakuwa anafanya kazi nyingi sana, hata kwa wiki atakuwa anafanya kazi zaidi ya 3. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mimi huwa napenda kuona kitu kwa mtazamo mkubwa. Nikikuwa na Ronny TV ama tukikutana, ndio maana mimi huwa siangushi marafiki zangu, ama sio tu marafiki peke yake, huwa siangushi mashabiki wangu. Huwa na imagine nikikutana na huyu shabiki sehemu nyingine ambayo nitamhitajia zaidi itakuwaje? Atanikubali? Ama nilivyomuonyesha madharau, nilivyomuona kwa ukaribu, atanichukuliaje na mwenyewe?
Naam.
Ndio maana mimi huwa kila kitu katika maisha yangu nakiona kwa mtazamo mkubwa zaidi. Hata mimi wakati mwingine tunapiga story na mtu huwa nijui, mimi huwa namsoma sana. Huwa nakuja najifanya huwa sinyamazi. Tunapiga tu story kuanzia vile nimeingia mpaka mwisho, huwa sio rahisi ninyamaze. Kwa nini napiga na yeye story? Ndio nimjue.
Okay.
Na mjue ni kitu cha maana sana katika maisha.
Naam. Ah. We, umenikosha kosha kwa hizo dakika ngapi hizo za mwanzo? Mwelekezi wangu atakuwa ananiambia ni wapi tunakatia, alafu tuchukue mapumziko mafupi turejee tujue inakuwaje.
Dakika kadhaa.
Nitafanya hivyo kwa mwelekezo wake, atanieleza mwenyewe. Kwa hivyo kaka Shaffie, ukiangalia safari hii jinsi ambavyo imekuwa, changamoto ni zipi?
Changamoto hazikomi na hazikosi. Naona vijana katika mtandao kila mtu anasema kwamba Ronny ama Shaffie. Hata nimeona comments nyingi sana kwako. Najua mimi nakwambia kwamba mimi nafuatilia, mimi naona kitu kubwa zaidi katika maisha kushinda ninavyojiona mwenyewe. Kuna kitu nikiona katika comment fulani katika Ronny TV. Jamaa aliulizia Ronny, pia mimi natamani kuwa mwanahabari. Naweza fanya nini? Nikaona kumjibu jiunge na chuo cha kikuu ama chuo cha kiufundi ambacho kinaofa wanahabari.
Naam.
Ndio kuna vijana wengi wanatamani sana, kila mtu anajua kwamba ukiingia katika nyanja ya wanahabari tayari umeibukia, tayari ushakuwa celeb, tayari ushakuwa na pesa, tayari ushapendwa, alafu kiburi kinaingia.
Basi wewe sasa wewe ni celeb. Naam.
Na vijana wengi, acha nikwambie Ronny, ukiniuliza mimi kitu ambacho kimenijenga mimi ni persistence, consistency na bila shaka na ile kumwamini Mwenyezi Mungu.
Oh. Alright.
Kwanza kabisa kuamini Mwenyezi Mungu. Tengeneza nafasi ambayo umejua hautoanguka. Simama, hata mawimbi yaje vipi, hautoanguka, simama. Kwa nini unafanya vile? Utafanyaje vile ili kuweza kufanikisha? Nenda katika chuo kikuu, tafuta watu ambao katika maisha ambao utawafuatilia, ujue maisha yao, wafuatilie, usikie story yao, kwa sababu unajua kuna wakati ambapo huyu mtu pia alikuwa aliteseka.
Naam. Naam.
Si ukiingia katika media, bora umalize kutoka katika chuo kikuu ama chuo cha kiufundi, kuna vitu vingi sana vinakufanyikia katika maisha.
Alright.
Either uweze kuangalia maisha katika mtazamo mwingine, useme kwamba katika chuo kikuu kuna vitu vingi sana, watoto warembo, utakaa peke yako, hauna mzazi hapo ambaye anakuangalia, shughuli ni nyingi, utapiga anasa, utapiga sherehe nyingi sana, alafu utatoka, itakupoteza focus yako.
Naam. Mm. Ah. Ehe. Mm. Utazama.
My friend, Ronny, ukikuwa na focus yako sehemu, alafu kuwa na usisahau nyumbani kwenu, kuwa na ile picha ya nyumbani kwenu.
Ah, Kauleni wakati mmoja akasema shida zitakukumbusha.
Exactly.
Shida huko unakotoka.
Exactly. Ndio maana nakwambia fuatilia. Mimi imagine nilianza kufuatilia Kauleni kuanzia lini? Nikiwa katika darasa la 7. Inamaanisha kwamba nilikuwa namfuatilia Kauleni, napenda kusoma ile story ya Kauleni ni ipi. Nilikuwa naenda mpaka katika YouTube. Wakati huu kama tumefanya hii, kuna mtu anafuatilia Shaffie Zele.
Mm.
Wengi sana vijana pale nikitoka kutangaza mpira, mwingine anasema nataka ukuwe mentor wangu. Nitakuwaje mentor?
Haya.
Kuweza kuwa mentor ni ngumu.
Nao mentor wanakosekana siku hizi kwa sababu kila mtu ashajua.
Na mentor anakosekana. Kwani ili mtu akuwe mentor yako Ronny, inafaa ufanye nini? Inafaa uweze kumfuatilia. Jua story yake. Huyu mtu amekuzwa vipi? Maadili yake ni yapi? Mienendo yake ni ipi? Anapenda nini?
Anakula nini?
Kaka shikilia. Mtazamaji, hapo kwa kaka Shaffie ambapo anasema anakula nini, anapenda nini, tunachukua mapumziko mafupi. Tukirejea itakuwa ni bamba kabisa. Kumbuka kusema nasi kwenye kurasa zote za kijamii, Ronny Reagan kwenye Twitter @RonnyReagan10, IG @RonnyReagan5, TikTok @RonnyReagan1 na zaidi kwenye YouTube ni Ronny TV. Ukiendelea kusubscribe na kufinyiliza inakuwa ni bomba tena zaidi. Tunakuja mbashara kutoka katika ikulu ya kwetu hapa, mandhari safi kabisa, vijana limbukeni wapiga picha safi. Mgeni wetu wa siku ni kaka Shaffie Zele. Tunaingia madukani tulipe bills, tukirejea itakuwa ni heri kabisa, usicheze mbali. Hivi zikiwa ni saa 2 dakika 30 majira ya Afrika ya Mashariki. Bam bam, karibu tena. Kumbuka kwenye kamera ya kwanza ni kijana nguli stadi huyu, nasikia anapiga vitu vya chini kwa chini, vitu vimekwenda skuli. Kaketo Anthony Juma na mwelekezi kipindi nahodha fundi wa mitambo sitamsahau Kaketo Wilfred, sio ndiye anatekeleza mchakato mzima. Kamera ya pili ni kaka Josh Mods Photography, ndiyo kamera ambayo haswa inamulika mgeni wetu. Ya kwanza ndio kamera ya kwangu, hao ndio wamefanya haya mambo yote kwenye runinga ya Ronny TV. Mwanzo mtazamaji, nikukaribisha tena, tuendelee kwa dakika hizi ambazo zimesalia, angalau tujue safari yake kaka Shaffie sasa inakuwaje. Kaka, karibu tena.
Kwema.
Unasema safari imekuwaje?
Safari imekuwa ngumu.
Naam.
Kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika katika maisha. Sio kwamba nimeinukia. Mimi nimeinukia mwaka kuanzia mwaka jana mwezi wa pili mpaka kuanzia mwaka uliopita mwaka 2020, 20 ama 21, 21 mwezi wa saba, mwezi wa saba tarehe 6 mpaka leo sasa.
Alright. Okay. Okay. Aha. Okay.
Si ni mwaka mmoja na siku kadhaa.
Naam, naam.
Lakini imagine nimekuwa kwa media miaka 4. Hiyo miaka mingine nimekuwa wapi?
Ukijijenga shida kule, nafikiri mlianzia wapi?
Shida. Hekima FM.
Kaka, redio ya kwanza ilikukupa nafasi, walikuwa nani hawa?
Hekima FM, Transworld Radio.
Hekima.
Head of radio akiwa George the Big Boss, G the Big Boss.
Nasikia huko ulikuwa na huyu bwana anaitwa Nyaribo.
Nyaribo, Collins Nyaribo, kaka Collins Nyaribo, mtoto wa mwalimu.
Anajiita mtoto mwalimu.
Imagine nilikuwa nimekataliwa. Kila mtu anasema hii jamaa bado.
Bado bado. Bado.
Huyo amechagua wrong career. Wakati huo umejichasha, wewe ni mkali sana, lakini watu wanasema hii ni career hii.
Wrong.
Wrong career. Lakini nashukuru Mungu, kaka Nyaribo akaniambia, bro, tulia kwanza. Hii mic ikiwashwa, wakati huo mic ikiwashwa unatoka unatetemeka hivi.
Unaona mikono inatokwa na kijasho ambacho hakikukua kabisa,
Mikono akipo na usikii jasho, lakini wakati huo hata paka AC imewashwa katika studio.
lakini jasho linakutoka.
Inatoka. Umetetemeka, unajua ukisoma taarifa yule mtu ambaye anasikiza anasema kijana ametoka wapi?
Kaka walipokuambia you are on air.
Sio utaambia jamaa wa kule nilikuwa nasoma taarifa. Siku ya kwanza nilisoma taarifa. Jamaa amepunguza sauti, amesema haya, cheza jingle.
Jingo.
Nikapiga jingle. Kapiga sekunde 45 seconds. Nikakuja nianze kusoma taarifa. Kuwasha tu mic. Mic iko on. Hata sijui ujao ahlan wa sahlan hakuna.
Maneno jina lilipotea.
Sasa wasala. Oh. Sijui nilisema nini. Sina hata ile ningekuwa na hiyo kanda wala hiyo watu wangecheka sana. Nilitoka mbali by the way.
Ehe.
Safari ile kuanzia Hekima kutoka attachment pale nikaenda KTN kidogo, kaona vijana wako vizuri nani kwa msaidizi wa jamaa anaitwa mbona nasahau jina huyu wa ipo siku kutoka NTV, Makori.
Oh, Makori ni mwanaspoti.
Kwa jamaa wako vizuri. Bwana Brian Tsuma akasema leta kijana hapa tupige na yeye shughuli pale KTN BTV tukapiga sports.
Naona mlikuwa BTV pale sana kwa muda mrefu.
Exactly. Sana sana sports pale, alafu
Lakini kaka ukiwa pale BTV ulikuwa Ruben?
sikuwa bado Rube.
Ah, ulikuwa
Sikuwa bado Rube. Nilikuja nikatoka Hekima, nika concentrate na BTV, alafu nikarudi, baadaye nikaenda nyumbani corona, COVID.
oh, ule uviko sasa 2020 sio?
Uviko 19 ambayo ilikuja mwaka 2020 hapa nchini. Nilifika nyumbani mwaka mmoja. Shida zimekupiga, umesahaulika kabisa.
Chuma kimebana.
Na kusema kweli kuna siku ulikuwa unaniambia kwamba ukitoka ukiachana na media tu kidogo uende nyumbani, watu wanaanza kusahau kuhusu wewe. Lakini nashukuru Mungu nani Brian Tsuma hakuniacha.
Ehe.
Brian Tsuma hakuniacha. Nikiwa nyumbani nilikuwa nafanya zile kutumia Zoom. Nilikuwa nafanya show kutumia Zoom.
Naam.
Nafikiri hiyo
Tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu kutoka
sehemu ya skuli ya Kakamega kutoka Mumias.
mkachanganua spoti kwenye Zoom.
Tukachanganua sports kutumia Zoom. Imagine naweza sema hiyo safari ilibaki katika lane Kidogo katika laini nyembamba sana.
Karibu uondoke.
Karibu niondoke kwa sababu ya Brian Chuma.
Karibu iende.
Exactly, karibu iende. Ilikuwa imeenda ile. Ilikuwa imeenda.
Hii ilikuwa imeenda.
Ilikuwa imeenda. Lakini nashukuru walionishika mkono, nikasalia pale, kapiga shughuli vizuri tu, na hapo ndipo Ruben FM ikatokea.
Ehe. Naam. Ukapiga miaka mingapi?
Ruben FM nilipiga mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Akauleni akasema, kijana, hiyo jina Uhuru alikupatia hiyo ziende hivyo.
Njoo. Oh, kaka shikilia. Hapo kwa Rais Uhuru Kenyatta. Naona usiku wa manane kabisa. Uko hewani, rais baadhi kaka Shaffie, kulikuwa na barua kwamba rais atakuwa anatembelea leo studio zenu.
Nikwambie mambo hufanyika katika ulimwengu, asikudanganye mtu.
Na naona alikuwa amepiga magwanda ya jeshi.
Regalia moja, naona asikudanganye mtu kwamba zile zitwaje zile miracles hazifanyiki katika maisha.
Masha hii. Miujiza inatendeka.
Miujiza inatendeka katika maisha ya mtu. Najua ilikuwa sina pesa, sina chochote, nipo hohehahe pale katika pale Ruben FM. Nimefanya, lakini nafanya kama volunteer.
Naam.
Wakati huo kujituma tu kama kijana wa kawaida, watu wanakusikiza, unapiga kazi nzuri sana, utangaza mpira.
Naam.
Mpaka nimealika jamaa, njoo tutangaze mpira hiyo siku. Unajua nilikuwa natangaza Euro.
Naam.
Wakati huo sasa kuna hiyo mechi ya Italy versus semi-final, Italy versus Spain. Nimemwambia kijana utakuja tufanye tutangaze, uchangalie mechi mimi nikitangaza. Kutangaza mpira ni ngumu kutangaza peke yako.
Ya udadisi, ujue mchezaji alizaliwa wapi, mwaka upi, wazazi wake, uraia.
Udadisi wapi? Exactly. Imagine huyu jamaa akasema leo najihisi mnyonge mnyonge siji. Kwa hivyo nitangaze peke yangu. Usiku tarehe 6 mwezi wa 7 kama sijakosea, akaingia sasa. Mimi nikaingia kutangaza mpira. Tangaza mpira pale Italy dhidi ya Hispania. Nikapiga shughuli zangu semifinali pale. Na dakika ya first half ikaisha, first half kuisha nikaenda nje kuchota maji. Kwenda nje kuchota maji, nyoshe koo kwa sababu nimeongea sana siku, niko peke yangu studioni.
Angalau nyoshe koo.
Peke yangu studioni, sijajua rais anakuja, sijajua nani anakuja. Kwa hivyo nikasema acha nichote maji chini. Nikashuka katika stairs, nikaenda nikachota maji, kurudi nikasahau kufunga mlango. Angalia miujiza inafanyika.
Na ulikuwa siku angalau saa 5, saa 6.
Saa 5 kamili sasa. Mechi ilianza saa 4. Sasa saa 5 kamili nimerudi kuweza baada ya kuchukua maji. Imagine hapo hiyo muda wote sijakula kitu. Nina njaa kweli kweli. Njaa kweli kweli.
Umetangaza koo ime
Si hata ya kutangaza peke yake. Nilikula mwisho saa 7. Kwa sababu sina pesa.
we.
Nimeenda kutangaza mechi, niko njaa kweli kweli. Nikachukua maji hapo chini, kurudi studio, nikakunywa maji, nikaendelea kutangaza. Kumbe nimesahau kufunga mlango. Nimesahau kufunga mlango.
Na ni kosa kubwa.
Ni kosa kubwa sana katika makosa makubwa sana.
Studio, mlango wa pekee utakutuma nyumbani.
Mlango wa kutuma nyumbani.
Mlango na unafutwa hivyo.
Lakini Mungu ni nani? Mimi nikasahau kufunga mlango.
Kumbe
Kumbe ndivyo Mwenyezi Mungu anakuja. Rais Uhuru Kenyatta anakuja studioni. Alikuja, sikuwa najua, hata sikuwa najua kwamba huo mtaa huku kule ule kwa mtaa kwa Ruben kwamba rais atakuwa anatembelea wakati wote. Nikasema acha tu mimi nipige shughuli zangu. Sikujua. Mimi kuanza kupiga shughuli dakika ya 70 saa 80 ikielekea. Naona nani, na mimi naendelea kutangaza mpira, nasikia watu tayari mtu kidogo mtu
unashangaa kwani nimefanya kosa gani?
Hapana, mwezi shangaa kwamba nilikasirika mwanzo.
Ukushtuka?
Mbona nani anaingia studio bila kwa sababu lazima mtu anataka kuingia lazima akuwe na funguo sasa.
Nani huyu? Awe ama kidole awe naam.
Ama kidole, ama ile pass. Kidogo nasikia mtu tayari ashaingia.
Mori ikakupanda.
Nikakasirika nikasema nani anaingia studioni, nikaangalia hivi kuzunguka.
Uko na full regalia sio?
Kwanza Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na mazoea, hakuwa anapenda ati polisi amtangulia kwanza alafu kwa sababu polisi angetangulia ningejua, kwa sababu after 1 hour hivi ningejua kwamba rais anakuja.
Alafu afuate. Kwa hivyo aliingia tu.
Aliingia tu. Rais aliingia kwanza peke yake. Kidogo naona watu tayari wameshajaa, wanajeshi kama watatu. Yule personal aide ameingia, ameenda mbio mbele yangu. Nani huyu, kuna jeshi wa polisi wa jeshi wawili wamekuja na zile amekuja zile bunduki.
Alafu unaona radio calls kila kitu.
Kilichonisaidia ni kwamba mimi kilichonisaidia ni kwamba mimi ni mwanahabari, nilikuwa namjua Rais Uhuru Kenyatta. Kuangalia juu naona Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Jamaa zito akanishika bega.
Kaka mara nyingi kaka hapo kwa bega. Mara nyingi hiki kinapofanyika wakati ambapo rais anakwenda mahali, kuna hizi radio calls, Kuna hizi walkie talkie. Huku unasikia sauti yote watu wanazungumza, oh, do this and that, move ni.
Ni kama walijua naingia studio.
Kwa hivyo kulizima.
Zile road call zilikuwa kimya.
Walizima.
Zilikuwa kimya, kimya zaidi ya kimya. Sauti ambayo ilikuwa rais amenishika bega.
Akakushika bega. Kaka, nini ambacho kilikuja kwa akili? Ni kosa gani? Ulifikiri umechoma?
Nilijua nimechoma. Alafu pia kitu kingine kikanijia, nikafikiria, nikachanganyikiwa.
Ama ni ile siku labda nili
Nikachanganyikiwa kabisa. Nikachanganyikiwa kabisa. Kabisa, hakuna akili, hakuna sasa. Natangaza mechi ya Italy dhidi ya Spain. Lakini Mwenyezi Mungu naye akanipa pumzi yake sasa. Akanipa maneno yake sasa. Akanipa ubunifu, akanipa hekima. Siku nzima hata dakika moja. Nikaendelea kupiga shughuli. Nikaendelea kupiga shughuli, mimi nikamuuliza, na msikilizaji, mpenzi msikilizaji, ni kwamba studio yetu tumepata mgeni na ni mgeni mkubwa zaidi nchini. Mgeni ambaye akikutembelea basi amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya nchi ya anga, nchi bila shaka na majini.
Amiri jeshi. Nchi kavu, anga.
Rais akaanza kucheka. Nikamwambia rais, karibia mic. Karibia, ama utaketi?
Ndugu zangu.
Nikamwambia, nikamuuliza utaketi? Akasema hapana, sitaketi, wacha nisimame.
Mike ikapandishwa.
Nikamwambia acha nipandishe mic. Nikapandisha mic 2, nikampandishia fedha. Nikamuuliza rais, mbona usiku, safari ya usiku? Akajibu pale,
Ndugu yangu.
nikamwambia wacha watu enjoy ball. Wacha watu enjoy ball. Rais anasema, nikamwambia hapana, mimi lazima tupige na story kama dakika 3 4 hivi. Kumbe kamera watu wa sijui wa NTV, wa Citizen TV tayari wameingia, wamejaa studio.
Wako baba.
Kila mtu amejaa studio. Studio ikakuja ikajaa. Wamerekodi hata sijui, mimi sikuwa najua kwamba mimi nitarekodi.
Kaka, uli train for 2 weeks? Almost 1 month, non stop.
More 1 month. Wakati huo sina kitu.
Ya nasikia alikuachia ilikuwa mita 2. Cash. Cash.
Asidanganye mtu. Kusema kweli ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hakuacha kitu, hakuacha hata ndururu.
Kaka, si mitandaoni walisema kaka hata walikuwa wameweka pale figures.
Hakuacha hata shilingi. Rais Uhuru Kenyatta hakuacha hata shilingi. Lakini nashukuru sana Rais Uhuru Kenyatta aliniachia jina. Kutoka pale sijai kosa kulipa rent. Sijai chelewa kulipa rent. Kutoka kwa marafiki, kutoka kwa station.
Oh, naona unapiga na kina Odibet, Betika.
Sijawahi kosa kulipa rent.
Okay.
Sijawahi kosa. Kwa nini? Kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta aliniachia jina. Unajua yule ni mgeni mkubwa. Akija hapa Ronny akitembelea ama akikubali tu kuweza kufanya mahojiano na Ronny TV. Najua atakubali. Rais Uhuru Kenyatta, kijana hapa anaitwa Ronny TV.
Ipo siku huwa tunasema hivyo.
Kuja tufanye interview peke yake. Unajua kuna wale influential people kama Rais William Ruto. Fanya tu interview na Ronny TV. Tayari ushamuuza. Ushampatia kazi tayari.
Hiyo ni kazi.
Tayari ushampatia kazi. Pale kwenye YouTube jamaa atapata subscribers wengi.
Tutawatafuta inshallah. Naam.
Kila sehemu bila shaka.
Sio. Kaka Shaffie, kabla tufike tamati, naambia uko na dakika 3 hivi za ushei, tufunganye virago. Safari inakuwaje kaka kwa sekunde 45? Utazungumziaje tasnia na taaluma ya wanahabari wewe mwenyewe binafsi?
Imekuwa nzuri. Nashukuru sana walionishika mkono. William, nani, Hassan Mwana wa Ali, Steven Mkangai, watu wengi sana nani, or this or that. Watu wengi sana ambao wamekuja katika maisha yangu.
Naambiwa mkuu mwenyewe Ali Manzu.
Ali Manzu, Ali ambao wamenishika mkono.
Sasa hivi nasikia una ajira mshahara 700,000.
Haijafika. Haijafika.
Lakini labda si
Haijafika. Inaelekea laki, lakini haijafika. Inaelekea. Inaelekea.
namna hii namna hii.
Tashika namna hii namna hii alafu iende.
Kwa hiyo kaka Shaffie, mara nyingi kuna haya maswali mawili matatu ya kutatanisha kidogo ambayo nitakuuliza. Who is your celebrity crush?
My celebrity crush. Kuna mtoto wa kike anaitwa Azziad Nasenya. Azziad. Kusema kweli Azziad Nasenya. Alafu na Nana.
Amekuteka?
Ni wawili, Azziad na Nana.
Sasa unataka nani wewe?
Ajua mimi ni mtu ambaye siwezi shika moja.
Sasa Azziad atakuwa Azziad.
Mtu wa Kiislamu.
Na Owiti?
Nana Owiti.
Lakini si ni mke wa mtu.
Hata kama mke wa mtu sio sumu, mke wa mtu asali. Hata pia mimi ni mume wa mtu.
Atajua ishara. Kaka ni mwanahabari?
Mimi ni mwanahabari, mume wa mtu. Pia ni mke wa mtu. Naweza badilisha sheria.
Unashabikia timu gani Uingereza?
Timu ni jamo.
Timu ni jamo?
Timu ni jamo.
Ile ambayo imekuwa kwa tabu ikaanguka.
Haijaanguka. Ndio ameenda tu kujisaidia alafu akarudi.
Oh, ndio alikuwa
Viongozi chitwani ni mmoja.
Viongozi wa Chitwali.
Chetwali ni moja.
Ni moja.
Hiyo yenyewe mnasema timu ni jambo.
Timu ni jambo, viongozi wa Chitwali.
Wana Gunners.
The Gunners, Arsenal.
Okay. Chakula kipi unakipenda?
Napenda kuku na sima.
Na sima.
Sana.
Oh.
Mimi
Wakati ambapo uko free kabisa, unajihusisha na nini wewe?
Wakati ambapo niko free kabisa napenda kusikiza muziki. Kusikiza muziki na kusoma, kuingia katika mitandao.
Naam.
Sana.
Okay.
Alafu mimi si mtu, I'm not that much social. Sipendi sana kukaa kuona watu. Napenda kukaa peke yangu nikifikiria maisha yangu.
Okay. Tumechukua hoteli moja hivi ambayo inamilikiwa na Josh Mombasa kule Diani. Na tunafaa tukupatie mgeni mmoja kwenda naye. Kwa hawa wageni wawili kuna binti ambaye anaitwa Kichuna Frida Mwaka na kuna Lulu Hassan. Chagua binti moja ambaye unakwenda naye kwenye hoteli hiyo kwa wiki moja.
Mtihani kwa wiki moja.
Naam.
Ha? Alafu chumba mmebook moja.
Ya, chagua tu Lulu Hassan na Frida Mwaka.
Frida Mwaka. Hey, Frida Mwaka pia ni kazuri. Hey, umenitega bro. Lulu Hassan.
Eh?
Nenda Lulu. Ndio Frida ni kazuri. Kama anaweza tufuata, nitakuwa naenda.
Moja, moja, moja.
Haisi tufuata, nitakuwa naenda usiku nikitoka huko naweza sema hata kujisaidia.
Hapana, namna hii, namna hii hapana. Kaka, sekunde 45 ushauri wako kwa huyo kijana ambaye anakutizama, anataka kujiunga na tasnia ya wanahabari.
Kwa sekunde 45, kwanza kabisa nitatumia sekunde zile kama 15 kuweza kumshukuru Rais Uhuru Kenyatta. Kijana ambaye umemjenga, kijana ambaye umempatia jina, kijana ambaye ulimshika kwa kukuja tu katika studio na kuweza kupiga na story. Yule kijana Shaffie Zele, huyo hapa tayari. Huyu kijana hapa, ile jina ambayo ulimpatia, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuja tena katika nafasi ile yake ya maisha na kuweza kupata nafasi ya kuweza kuinukia na kuweza kuitwa katika redio moja kubwa zaidi nchini, Radio Maisha, radio zaidi ya radio. Na Rais Uhuru Kenyatta, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, bado nakuenzi sana, natamani siku moja katika maisha haya tuweze kutagusana, kuweza kukutana na wewe ili kuweza kusema. Na kwa kijana yule ambaye anatazama sasa hivi katika runinga Ronny TV, runinga ya kipekee. Ronny TV hajaanza leo. Shaffie Zele hajaanza leo. Ronny TV haijasema kwamba haijakuwa na misukosuko, haijakuwa na mawimbi. Ni kwamba jamaa Ronny na Shaffie wamekuwa na story ndefu sana. Kuna kuteseka, kuna shida, lakini perseverance, persistency, consistency, bidii. Kando na kufanya bidii, tengeneza connections, jua watu. Na kando na kujua watu, weka nidhamu, usitukane watu mitandaoni, kwa sababu ipo siku ambayo utakuwa unataka kutengeneza jina, mtu akakukumbusha kwamba ulimtukana. Njoo katika maisha, njoo uteseke, njoo ung'ang'ane, ili mwisho wa siku utengeneze jina kwa familia yako. Iwapo utafariki, kijana wako ama mtoto wako atakukumbukaje wewe? Kumbuka, ipo siku.
Ipo siku ndio hashtag ya kwetu.
Bila shaka.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Wengi watatu wawili hivi ambao walituma jumbe zao mapema na asubuhi sana. Nilimwona pale kakangu SK Scans pale Isinya Town, alikuwepo pale Kapsherui Doti, wote ambao wametutizama. Na pale Isinya ukifika, naambia kwamba unafanyiwa utabibu wa kipekee haswa. Ukifika pale utakuwa unashauriana naye Daktari SK Scans akiwa Isinya Town. Hao ndio baadhi ya watu ambao walituma jumbe zao kushukuru Runinga Ronny TV kufanya mahojiano haya, na kila mmoja ambaye amefanikisha mchakato huu mzima kutoka katika ikulu hii. Naregesha shukrani zangu za dhati kwa kamera ya kwanza, mpiga picha nguli, kijana nguli stari, na mzungumzia kaka Anthony Juma, sio kama sijakosea, mwelekezi kipindi kaka Wilfred, na kamera ya pili kakangu Josh Mods Photography. Ukifika kwenye kurasa zote za kijamii, we fika pale, watendee haki. Ni vijana ambao wanakuwa wana bidii, wana imani kwamba ipo siku tutatua kwa mzuka tena kwa mpigo wa kipekee. Jameni, nikukumbusha kwamba wiki kesho tutakuwa na mgeni mwingine, sitamtaja kwa sasa, lakini yote 9 10 ni kwamba tutakapofika itakuwa heri na fanaka zaidi. Kurasa zote za kijamii nitendee haki. Ronny Reagan ndilo jina la kwangu siku zote. Tunasema ipo siku tunatoa kwa sasa, inshallah tufanye miadi wiki kesho.